Ndugu Waislamu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakika wapo wanaume wengi waliotimia na kukamilika kwa ubora wa vitendo walivyokuwa wakitenda na ubora na fadla walizokuwa nazo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Historia imeshuhudia wanaume wengi sana waliokamilika katika hayo, lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema walam yakmulu minan nisai siwa arba'a, lakini hawakutimia miongoni mwa wanawake wala hawakukamilika miongoni mwa wanawake isipokuwa wanne. Wa hadha laysa taqlilan bi sha'ni nisa. Hapa Bwana Mtume tutanabah, kauli hii haipelekei kwamba Mtume anadharau watu wengine na kuwatukuza wengine, hasha lillah, kwa sababu huyu ndo alotumilizwa na Mwenyezi Mungu kuja akasema watu wote mbele ya Mwenyezi Mungu ni sawa, isipokuwa wanapitana kwa ucha Mungu mbele ya Mungu. Akasema ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Ndo huyo huyo alotusomea Suratul Hujurati kutoka kwa Mwenyezi Mungu, akasema enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika Mungu amekuumbeni kutokamana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, yani Adam na Hawa, kwa maana kwamba nyote ni ndugu. Waja'alnakum shu'uban, na Mungu huyo huyo amekujalieni nyinyi ni mataifa mbalimbali, wa qabaila, amekujalieni ni makabila mbalimbali. Lakini mataifa na makabila sio lengo kwamba muje mudharauliane kwa mataifa yenu, wala lengo sio kwamba muje mudharauliane kwa makabila yenu. Litaarafu, kupatikane manufaa ya kujuana. Inna akramakum, inna harfu tawkidi wa nasb tansibu lisma wa tarfa'u alkhabar. Inna akramakum, hakika yule alokuwa mkarimu na mtukufu katika nyinyi, hakusema ni mwanamke wala ni mwanamme, kasema atqakum, ni mcha Mungu zaidi. Sasa anapokuja kutusimulia kwamba kamula minar rijal kathirun, wapo wengi katika wanaume waliotimia na kukamilika, kwa maana kwamba katika wacha Mungu historia imeshuhudia wengi, na katika waliokamilika katika wanaume imeshuhudia wengi historia. Walam yakmulu minan nisai siwa arba'a, lakini hawakukamilika katika wanawake, Mtume kawataja wanne peke yake. Huu ni wito maalum. Mtume anataka kuonyesha wanawake wa Kiislamu, bali wanawake wote wa ulimwengu watizame hawa wanawake wanaoambiwa kwamba wamekamilika, ili wapate kuathirika na yale yaliyowafanya mpaka wakakamilika. Ni wito maalum kwa wake zetu, binti zetu, man minkunna tatashabbah bihadhihi au bitilk, kana kwamba Mtume anataka kuwauliza wake zetu, mama zetu, ni nani kati yenu atakayemfuata huyu miongoni mwa wanawake waliokamilika? Ni nani kati yao atakayejishabihisha na kujifananisha na mmoja katika hawa? Ni kina nani hawa waliokamilika ya Rasulullah? Mtume anasema waliokamilika ni wanne, na akawataja kwa majina, akasema ni Fatimatu bintu Muhammadin, binti yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walhaqu yuqal Na haki huwa inasemwa, na Bwana Mtume ni miongoni mwa watu waliokuwa la yakhafuna fillahi laumata laim. Asitokee mwenye kutokea akasema Mtume anampenda binti yake ndiyo maana anamtanguliza, kwa sababu Bwana Mtume katika upande mwingine alikuja akaambiwa na Zaidu kwamba huyu mwanamke ni miongoni mwa makabila matukufu na kaiba, na sheria ya Kiislamu inasema akatwe mkono, na itakuwaje miongoni mwa masharifu wetu akikatwa mkono? Ya Rasulullah, msamehe kwa sababu ni miongoni mwa makabila watukufu. Bwana Mtume akakasirika akasema, waimullah ya Zaid atashfa haddan min hududillah, unawaombea watu kutokamana na sheria ya Mungu ifutwe juu yao. Na apa kwa Mwenyezi Mungu, lau anna Fatimata binti saraqat laqata'tu yadaha, angelikuwa mwizi ni Fatima binti yangu mimi ningemkata mkono. Warasulu idha qala sadaq, na mtume akisema anasema ukweli. Si huyo sharifu wenu mnayemuona kaiba mkaja mkamtetea hapa, angelikuwa ni sharifu huyu Fatima, sharifa annaziha alkarima, angelikuwa ndo yeye kaiba, laqataa Muhammadun yadaha, basi mimi Muhammadi ningekata mkono wake. Singetizama kwamba ni binti yangu, wala nisingetizama kwamba Fatimatu hadhihi qurashiyatu alhasibatu annasibatu asharifatu, yote hayo ningeyatupa nikatekeleza amri na Mwenyezi Mungu alivyonituma juu ya umma huu. Sasa kama kuna mazuri pia mtume atayasema kutoka kwa Fatima. Ndio maana akamweka katika mstari wa wanawake wanne waliotukuka, akasema Fatimatu bintu Muhammad. Fatima ni miongoni mwa watu wanawake watukufu. Fatima huyo ambaye mtume alithubutu kunadi akasema, man abghadaha faqad abghadani, man aghdabaha faqad aghdabani, atakayemkasirisha Fatima amenikasirisha mimi, akijua kwamba Fatima ni mmoja katika watu ambao hawatokuwa na misingi hiyo ya kuwabughudhi watu wala kuwafanyia ufasiki watu wala kuwafanyia ubaya watu. Ni karima naziha sharifa, faman aghdabaha faqad aghdabani. Mpaka Ali alimwambia, Ali ibn Abi Talib ambaye mkewe ndo Fatima bintu Muhammad ibn Abdillah, mbe Fatima, ukimkasirisha basi umenikasirisha mimi. Ali alikuwa na kazi kubwa, kwa sababu ni qit'atun min qita min, anasema ni fildatu kabidi nabii, ni kipande katika sehemu ya Bwana Mtume mtukufu. Sasa Ali alikuwa na kazi kubwa katika kuishi na mkewe Fatima bintu Rasulillah bintu Muhammad bin Abdillah. Wa Khadijatu bintu Khuwailid, na mwingine wa pili alikuwa ni nana Khadija, Siti Khadija, Sayyida Khadija, Bibi Khadija, alladhi aghlaqa alabwaba ba'da wafati zawjaiha, bibi ambaye alifunga milango baada ya kufa waume zake wawili waliokuwa wamemuoa. Bibi Khadija akaifunga milango, hakutaka tena kuolewa na yeyote. Kaolewa na huyu, baada ya kufa akaenda akaolewa na mume mwingine, na baada ya kufa yule wakawa wanaume wanakuja kila mmoja kugonga mlango kwa ajili ya kumuoa Khadija, kwa sababu ni mar'atun zatu sharafin wa malin, ilikuwa ni mmoja katika wanawake walokuwa wana mali nyingi na utukufu na uzuri wa sura. Lakini Khadija alifunga milango mbele ya tulab, kwa sababu aliwaona wote sio tulabu Khadija, hawamtaki Khadija, lakinnahum tulaba mali Khadija, lakini wanaifukuzia ile mali ya Khadija kama wanavyofanya wanaume wengi kuoa wanawake waliotajirika. Khadijatu man Khadijatu wama adraka man Khadijatu. Khadija huyu ndugu yangu Muislamu utamjuaje? Nenda katika vitabu vya sira utapata kumuona Khadija. Mtume anamsifu mkewe huyu, anasema Laqad a'tatni malaha ba'dama haramani an-nasu amwalahum, amenipa sapoti ya mali yake baada ya watu kuninyima. Laqad amanat bi ba'dama kafara bi an-nasu, aliniamini Khadija baada ya kwamba yeye ameona wengi wamenikufuru. Khadija amekuwa na mtume wakati watu wamemwacha mkono. Khadija amempa sapoti bwana mtume wakati wengi walikuwa wanahaha huku na kule wakimwacha mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka kufa kwake. Mwaka wa kufa Khadija ukaitwa amal huzn, mwaka wa huzuni. Akiulizwa anahuzunika nini bwana mtume, zile njia za da'wa zilizokuwa ziko wazi na mlango wa da'wa uliokuwa wazi ulikuwa na tabu kubwa baada ya kufa Khadija, tabu kubwa, mpaka akaja Jibrili akamwambia, ya Muhammad, la tahzan ala Khadijata fa Khadijatu fil janna, ewe Muhammad, usihuzunike kuhusu Khadija kwa sababu Khadija yuko peponi. Fi baitin min qasabin la ta'ab wala nasab, Mwenyezi Mungu amemjengea Khadija nyumba, na nyumba hiyo ni nyumba ya lulu na almas, special for Khadija. Hakuna tabu, hakuna dhiki. Mtume anapewa risala hii maalum. Nani alokuja kumbashiria mtume? Jibril alayhi salatu wassalam. Anambashiria nini? Khadijatu fil janna, Khadija yuko peponi. Khadija bintu Khuwailid yuko peponi, hakuna shida, hakuna tabu, nyumba ya almasi na lulu ndo anayoishi Bibi Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Ya man tatasammauna bi Khadija, enyi mnaowaita binti zenu Khadija au wanawake waliokuwa na jina la Khadija, hawamuogopi Mungu wakaliheshimu jina la Khadija wakaacha vituko? Hawamuogopi Mungu wakaliheshimu jina walilopewa. Mzazi wako anakupa jina Khadija tabarrukan bihadhihi sayyidati alkarima, lakini unampata Khadija anayoyafanya shaitani anaona haya kuyafanya, wakati babako amekupa Khadija jina hilo ili uwe kudwa, ufanane na Khadija mkewe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walmar'atu thaniya Khadija, mwanamke wa pili ni Khadija. Walmar'atu thalitha, na mwanamke wa tatu katika wanawake hao wane waliokuwa bora ni Sayyida Maryamu Ummul Masih, ni bibi huyu ambaye ni mama yake Sayyiduna Isa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Walmar'atu rabi'a, na mwanamke wane katika hawa wane wanaotufungia ukurasa wa wanne bora, sio nne bora katika taarabu zinazotamba Unguja, wala nne bora zinazozungumziwa katika Bongo Flava na kizazi kipya na cha zamani au cha kale, wala sio nne bora katika old is gold, katika yale yaliyopita ambayo wanasema ni dhahabu. Sio nne bora katika yale unayoyajua yanayotamba katika ulimwengu, au waigizaji bora unaowajua wewe, au vitu vyovyote katika mataa dunia. Ni akina mama ambao ni bora. Bwana Mtume anawataja akijua kwamba amama au waraa kulli rajulin adhim imraa, nyuma ya kila mwanamme aliyokuwa ni mkubwa, great man, basi yajue mtu yoyote ukubwa wake, successful alivyokuwa mtu huyu, amekuwa succeeded kwa sababu nyuma yake yuko mwanamke. Mtume anawataja hawa wanne kwa maana ya mbali. Mtume anataja hawa wanawake kwa maana ya kwamba kuna kazi kubwa ambayo anaifanya mtu katika ulimwengu huu, anaifanya mwanamke. Awwalu man amana minan nas, katika watu mtu wa mwanzo kuamini kumwamini mtume alikuwa mwanamke, Sayyida Khadija bintu Khuwailid, Sayyida Khadija al-Kubra Ikiwa kuna mambo ya kufuatwa, basi kigezo kikubwa kutoka kwa wanawake, lianna almar'ata silahun dhu haddain, kwa sababu mwanamke ni silaha yenye makali mawili. Itategemea upande gani ambao utautumia kwa kukata makali hayo. Ni kama mfatu wa mudi, ni kama mfatu wa mudia, kisu kile kilichokuwa na makali yanayopata kote kote, basi kinavyotumiwa ndivyo kinavyoswibu. Na leo anatumiwa mwanamke katika mashindano ya urembo, inaswibu. Anatumiwa katika advertisement za sigareti, sabuni, gari. Katika sigareti pia mwanamke yumo, katika simu mwanamke yumo, mawasiliano yoyote tona picha ya mwanamke mrembo amewekwa. Kila kitu wanamweka mwanamke, kana kwamba mwanamke amefanywa ni silan tubaa wa tushtara, ni kago inayouzwa na kununuliwa, ni nembo ya kufanikiwa mwanamke, lakini watu wanaitumia vibaya. Ni chombo ambacho ni cha kupeleka mbele mambo makubwa, lakini watu wanampeleka vibaya katika kuharibu. Mtume anasema Sayyida Maryamu ibnatu Imran wa Sayyida Asiyatu bintu Muzahim. Na wa mwisho katika wane bora wanaofunga ukurasa huu ni Bibi Asiya aliyekuwa mkewe Firaun, la'natullahi ala Firaun. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratu Tahrim, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها أنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. صل على الحبيب. Bwana Mtume aliteremshiwa Suratu Tahrim, wakatajwa mabibi wawili hawa, Asiya na Sayyida Maryam, na wakaelezwa baadhi ya mambo yaliyowafanya wawe watukufu na wakubwa. Daraba Allahu mathalan wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu, amepiga mfano Mola wako Mwenyezi Mungu kwa walioamini. Imraata Firaun, mkewe Firaun. Idh qalat, zama aliposema, angalia hiyo kauli iliyosajiliwa bimidadi dhahab, ambayo imemfanya Mwenyezi Mungu ailete ni kumbukumbu kwa waja. Madha qalat? Rabbi binili indaka baitan fil janna. Kanong'ona na Mwenyezi Mungu, anamuomba, anamwambia ewe Mola, nijengee nyumba peponi. Hii nyumba ya Firauni hainifai. Peleka fikra zako, Firauni alikuwa nani? Firauni alikuwa mfalme wa Misri. Kwani unadhani nyumba ya mfalme itakuwa kama yangu au yako? Nyumba ya mfalme si mchezo. Unaweza kuingia ukakuta mirqatun min dhahab, ngazi zake za dhahabu. Kigusa kijiko cha kukorogea kahawa, chai ni cha dhahabu. Alhasil, nyumba ya mfalme ni nyumba ambayo haiwezi kuwa kama nyumba za awamu minan nas. Lakini Maria Asiya alijua kwamba hii ni nyumba ya mfalme, lakini kanat la tulqi laha balan, alikuwa hashughulishwi na nyumba za duniani. Kwa maana nyingine ni kwamba alikuwa hashughulishwi na ulimwengu wala ufalme wa mumewe. Yeye alikuwa anashughulika na nani?
Allah subhanahu wa ta'ala. Kiasi hicho hakuonekana anamfuata Firaun, bali alionekana anamfuata Musa mpaka mwisho wa yote akanadi akasema, rabbi binili indaka baitan fil janna, ya Rabbi nijengee nyumba peponi, wanajini min firauna wa amali, na niepushe na Firauni na maamali zake, wanajini min alqaumi dhalimin, niepushe nisiwe mmoja katika watu wenye kudhulumu. Hawa watu wenye kudhulumu niepushe nao ya Rabbi. Wa Maryamu, na miongoni mwa hao ambao Mwenyezi Mungu anawapigia mfano katika wanawake walioamini kumwamini Mwenyezi Mungu ni Maryam ibnatu Imran, mamake Sayyiduna Isa. Alifanya nini? Allati ahsanat farjaha, alihifadhi utupu wake. Ahsanat, kanat muhsina, alijihifadhi kutokamana na kila chenye kumharibia heshima yake. Ahsanat farjaha, alijihifadhi mpaka kufikia wakati ambao alikuwa ni karima afifa, anapigiwa mfano. Akaja akapata ujauzito, wengi wakamtukana, wakamwambia mwanamke alokuwa ni mtu mwenye kujiuza, au mwanamke hawara, au mwanamke kahaba anayepata mimba ambazo hazina sheria. Lakini subhanallah, Mwenyezi Mungu alitoa kilma hiki katika suratu Maryam kumzungumzia bibi huyu, ujauzito wake aliupataje na heshima yake ilikuwaje. Allah akasema, wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban faarsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiya. Hichi ni kisa kirefu, lakini Jibrili alikuja akapuliza kilma cha mtoto ambaye ni Isa, kaingia katika jaibu, na jaibu ni sehemu ya mfuko au sehemu ya shingo ya dera alokuwa amelivaa Bibi Maryam, nguo alokuwa ameivaa Bibi Maryam. Hapa shingoni panaitwa jaibu mraa. Kilma kile kimeingia kikapenya mpaka kwenye uterus. Kilma kile ndo mtoto anaoitwa Isa ibn Maryam, kikenda katika zalia kikatengezeka kikawa mtoto. Wanapokuuliza alipatikana vipi Nabii Isa, ngambia innama mathalu Isa inda Allahi kamathali Adama khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Waambie Adam na Musa na Isa ni sawa. Adam ilikuwa ni mchanga ambao ulikuwa ni kama sanamu, Mungu asema kuwa Adam akawa Adam. Na Isa ni neno ambalo Mwenyezi Mungu alisema kuwa Isa akawa Isa. Intahat almas'ala, mambo yamemalizika. Kaja akaulizwa na Yusuf. Yusuf alikuwa ni mtoto amelelewa pamoja na Maryam. Anamuuliza, ya Maryam, hal tambutu zar'u min ghairi ma? Hal yambutu zar'u min ghairi ma? Kweli mmea wowote unaweza kuchipuka kutoka ardhini bila ya maji? Akikusudia swala la kijitu uzima, kwamba mwanamke anaweza kuzaa bila ya maji ya mwanamme. Lakini watu wenye heshima na adabu hawaulizi maswala ya kukosa heshima na adabu, wanauliza maswala yanayoafikiana na heshima zao na adabu zao. Na tumefundishwa sisi Waislamu, wakati tunapouliza masuala tuwe na lugha nzuri. Alistinas qabla sual, anasema tuwe na istinas kabla ya kuuliza swali. Na istinas maana yake nini? Istinas ni introduction nzuri. Kama mkamua ng'ombe maziwa, anapokwenda kumkamua ng'ombe maziwa hamrukii tu kwenye chuchu zake akaanza kumkamua, anaanza kumshika mgongo wake, anampapasa papasa kidogo. Ile ndio inaitwa nini? Istinas. Mpaka ng'ombe anakuwa kama ameridhika, anamwambia sasa anza kufanya kazi yako. Baadaye ndo anaanza kukamua maziwa. Hakurupuki tu huyo amekuja amekamua ziwa. Hapana, ng'ombe anaweza kurusha teke yule bwana likamkosti macho yake yote mawili. Sasa we wakati unapouliza swali, Sio ukurupuke tu. Shekhe wewe tunakuuliza. Shekhe wewe nani tena? Anza istinas, usiwe kama mabedui. Mabedui walikuwa hawana lugha hii. Anakuja kwa Mtume, Allah arsalak, Mungu kakutuma kweli? Lakini Mtume alikuwa akiamiliana nao, anajua hawa ni watu wa majabalini, akhlaq kama hizi za huku kustaarabu hawazijui. Sasa na sisi tunafundishwa tuwe wastaarabu katika mambo mengi. Ukianza kuzungumza huwe na istinasi katika mazungumzo yako. Basi kamuuliza, hal yambutu zar'u min ghairi ma, hivi kweli mmea unaweza kutoka ardhini bila ya maji? Maryam akafahamu, akamwambia Yusuf, man alladhi khalaqa zar'a, kwani ni nani aliyeumba huo mmea? Akamwambia Allah, ni Mwenyezi Mungu. Akamwambia wa man alladhi khalaqa alma, na ni nani aliyeumba hayo maji? Akamwambia Allah, ni Mwenyezi Mungu. Wa man alladhi ja'ala az-zar'a yahtaju ila alma, na ni nani aliyofanya mpaka umea ukahitajia maji? Akamwambia Allah. Akamwambia fallahu huwa alladhi ata bizar'in biduni ma, basi huyo huyo Mungu ndo huyo huyo aloleta mmea huu bila ya maji. Na yeye akamjibu suala kiutu uzima vile vile kwamba hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu, anaonyesha miujiza yake kwa watu. Maryam huyu kaheshimu heshima yake. Mwanamke anapoheshimu heshima yake mpaka akawa mtu mzima, mpaka akafika umri wa kwenda kwa mumewe, anakuwa afifatun karimatun, anaingia katika kundi la wanawake watukufu waliokuwa bora. Angalia sifa hii na takriri ya shahada anayopewa Maryam. Hapewi shahada yoyote ya tazkia isipokuwa katika maneno matukufu haya, ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wasaddaqat bikalimati rabbiha wa kutubi, na aliamini maneno ya Mola wake na vitabu vyake. Wa kanat minal qanitin, na ameingia katika wale wacha Mungu. Hakusema Mwenyezi Mungu wa kanat minal qanitati, kwa maana kana kwamba kaingia katika grupu ya wanaume. Kanat minal qanitin. Huyo ni Maryam. Wanawake mko wapi ndugu zangu kule majumbani? Wanawake mko wapi? Mabinti zetu wako wapi na mifano mikubwa kama hii? Wako wapi wake zetu na mifano mikubwa kama hii ambayo Mwenyezi Mungu na mtume wake wanaiweka wazi? Kujihifadhi, kujinusuru, kuwa afifa, mwanamke ambaye sio public property, afifatun karima, afifatun karima. Zamani unasema kuna bwana mmoja alioa mke, baada ya muda mchache akafariki, mke akarudi nyumbani, amekaa eda mpaka amemaliza. Pomaliza eda ya ukufiwa, nayo ni miezi 4, arba'atu ashhurin wa ashara. Akarudi nyumbani kwake, amekaa eda, kaja mume mwingine kutaka kumposa. Kawaambia wazee wake, mnayemridhia nyinyi ndiye ninayemridhia mimi, mtakachemkubali yeye na mimi nimemkubali huyo huyo. Basi mwanamke huyu akaambiwa, sisi tumekubali na tunakuomba ukubali juu ya mwanamume fulani. Akasema yallah, basi harusi siku fulani. Kamwambia baba, nataka nikutume, kamwambie mchumba ambaye ni mume wangu, mimi ananioa, lakini ajue kwamba hiki ni chuo changu cha kwanza. Baba akashtuka, anajua kwamba mumewe alifariki, kwa maana kwamba mtoto wake alishawahi kukaa na mume. Sasa leo anapoambiwa kwamba mimi ndo chuo cha kwanza, lazima ashangae, anaweka big question mark. Vipi? Kaambia nao. Basi nitasema, unajua wazee wengine wanaona haya mpaka kujadili, kutafuta mambo mengi juu ya watoto wao wa kike, lakini wengine wana confidence, anajua anachokisema ni kizuri. Kaja akaambiwa, bwana huyu unamuoa lakini chuo chake cha kwanza. Akasema itakuwaje? Si fulani akamuoa marehemu fulani? Akamwambia ndio, lakini mwenyewe ametuambia tukwambie hivyo. Sasa itakuwa kwa maana gani hii? Haileti logic.
Takuwaje chuo cha kwanza? Kwani yule dadake kakaa naye tu hivi hivi anamtizama? Si lazima alimfanyia anayomfanyia mume kumfanyia mkewe? Akamwambia, mbona una maneno mengi, si tushakwambia bwana, huyu chuo chake cha kwanza. Basi akasema haya, lakini likamkaa katika roho yake, anajiuliza kila siku, nitakuwaje mimi niambiwe maneno yale? Au ndo zile tulizozungumza jana. Jana tulisema kuna mwanamke anasema anatengeza bikira kwa wanawake wenzake. Basi alipokuja bwana yule kuja kuzungumza na watu wake pale, kaambia mke wangu naambiwa chuo chake cha kwanza na kesho ndo tunaoa. Kaambia twendeni. Kaoa, kiingia ndani, ana hamu apate kuona hicho chuo cha kwanza kimekaa vipi. Alipoingia nyumbani kwa mkewe, akakuta kweli mkewe bado ni mwari, bado ni bikra, kwa maana kwamba hajaguswa. Akasema ilikuwa kuwaje mpaka ikawa hivi? Mkewe akamwambia, nitakuhadithia kwa sababu wewe ni mume wangu. Mimi nilipoolewa nilikwenda kule kuyakuta mambo sio mazuri kwa mume wangu, nikashuhudia maradhi tu, kwa maana kwamba nilipofika tu mimi niliingia kwenda kumuuguza mume wangu. Ndoa imeshapita, lakini nimekwenda kuuguza tu, kapata maradhi mpaka ya ile arrujula, kuwa mwanamume wa kisawasawa kule kukawa hakupatikani kwa mume wangu. Lakini mimi nikasubiri, nikavumilia, nikamuuguza mume wangu mpaka amefariki, nimemzika. Sasa leo umekuja kunioa wewe, kwa maana kwamba mimi sijaguswa katika chuo changu cha mwanzo. Yule bwana akanyanyuka, akarukaruka, akarukaruka, alhamdulillah. Kisha akasema, ngoja, uko wapi msare wangu mpya? Alikuwa amenunua kilemba kipya, kakichukua, kakimbia nyumbani kwa wakwe zake, akagonga mlango kabla ya sala alfajiri, anamwambia babake, unakwenda wapi sasa hivi? Yani ami yake, yani mkwewe. Naambia nakwenda msikitini. Akamwambia subiri, vua hilo lemba ulilolivaa. Anamwambia mkwewe, akavua kile kilemba. Akaambia unanipa ruksa nikupige kilemba kipya? Akaambia tafadhali. Akampiga mkwewe kilemba kipya, kwa maana asante sana kwa kunilelea mke bora. Akampiga kilemba kisha akambusu, akaenda zake. Akamwambia unajua kwa nini nimefanya hivyo? Akamwambia naye najua. Akamwambia si ulikuwa huamini amini wewe, sasa imekuwaje? Akamwambia basi kwa heri, usiseme kitu. Mwanamke huyu alikuwa ni mwanamke mtukufu. Ni nani katika wanawake wa leo wanaweza kufanya hivyo? Aende kule alikoolewa akute masala yameharibika, kisha aseme nakaa tunamuuguza. Unajua atakufa lini? Ayakute hayo akae tu abadan abidin. Atakwenda kwa shoga zake, tahadithia, jamani nipeni pole. Taambia pole ya nini? Nakwambia nipe pole kabla sijasema. Ataambia basi pole shoga. Nimekuta ni mume masuruale tu, si mume wa haja. Msimuone vile mtu na shati, hakuna kitu. La haula wala quwata illa billah. Sasa itubakia kwamba anajua yeye tu, atabidi hii aijulishe kwa watu wote wapate kujua kwamba yule mume masuruale tuna mashati, hakuna kitu. La haula wala quwata illa billah. Tena angekaa labda mwanamume yule awe na pesa, akiwa hali ile ni mume masuruali, lakini masuruali yamejaa mifukoni mwake noti, atakaa pale pale. Nitamwambia mbona sasa uende? Niondoke, kuna hela pale, hapaondokeki hivi hivi. Basi atatafuta mwanamume mwingine wa kustarehe naye, huyu mumewe ni wa kumpa pesa. Akikutia kwamba hakuna kitu pale mahali, siku hiyo hiyo atahama, siku hiyo hiyo. Kama atasubiri basi labda ni siku tatu mbili tu, ataomba, atakufa lini kama ana mali apate kurithi. Lakini mwanamke huyu ameenda, ameenda, amesubiri, amengoja, amefariki, ameondoka, amebarikiwa kuja kuolewa na mume mwingine, kheri ile ameipata mume mwingine yule. Hawa ndio wanawake walikuwa mfano wake. Bali wanashuhudia wanachuoni wa history wanasema Walikuwa hapo zamani, kanat almar'atu la takhruju illa thalatha marrat, mwanamke alikuwa hatoki nyumbani kwake au hatoki kizingiti isipokuwa mara tatu katika uhai wake wote. Wasema almaratu alula min batni ummiha ila hadhihi alhaya, mara ya kwanza tumboni kwa mamake anakuja katika dunia. Walmaratu thaniya min baiti abiha arusatan ila baiti zawjiha, mara ya pili anatoka nyumbani kwa babake anakwenda nyumbani kwa mumewe. Walmaratu thalitha, na mara ya mwisho takhruju min baiti zawjiha wa hiya mayita litalqa rabbaha, anatoka nyumbani kwa mumewe akiwa ni maiti anakwenda zake kuzikwa kwa Mola wake. Wanawake hao, analetewa habari, mmoja anaambiwa babako amefariki. Anasema lakini mume wangu alipoondoka alitoa wasia, akasema la takhruji, ewe mke wangu usije ukatoka min baiti hatta auda min safari, mpaka nirudi katika safari yangu ninayokwenda. Khuzbalak, usije ukatoka mpaka nirudi. Mkewe yuko pale, yeye amesafiri. Amekaa mwanamke, analetewa habari ya maradhi ya babake, anamwambia taala ili taudi abaki, njoo kamwangalie babako anaumwa. Nikamwambia nampenda babangu na nataka kwenda kumzuru ziara ya kuangalia maradhi yake. Walakinna zauji alqat alayya wasiya, lakini mume wangu kanihusia alipoondoka, naye hayupo sasa na hakuna communication yoyote, akaniambia nisitoke mpaka arudi safari yake, nikitoka nitakuwa nimeasi amri yake. Nendeni kampeni habari babangu kwamba nampa salamu nyingi sana. Dada zake wanarudi, wamekaa. Baada ya muda baba amezidiwa, anambia ya ukhta, twende kamuone baba amezidiwa, hawezi kusimama, twende kamuone, pengine ndo wakati wake huu, usije likakupita jambo muhimu katika umri. Kamwambia jamani, bado wasia ule haujaniondokea, na mume wangu ameniambia ameondoka, lakini nisije nikatoka mpaka arudi katika safari yake, na mimi natekeleza amri yake. Nendeni kamwambieni baba namhurumia sana na nampa salamu nyingi sana, lakini siwezi kutoka. Wameenda, wakifika roho ya baba yao imetoka, amefariki. Wakarudi wakamwambia, sasa dada yetu, baba ameshafariki, inna lillah wa inna ilaihi rajiun, twende angalau kamshuhudie kwa mara ya mwisho, anatiwa sanda, anapelekwa kaburini, angalau mpatie hii lahdhatul akhira, upate kumuona, jicho lako limuone mzee wako. Akaambia siwezi kutoka hata baada ya kufa kwake, kwani bado wasia uko juu ya kichwa changu kwamba la takhruji min baiti hatta auda min safari. Amekaa mwanamke, watu wamezika. Hichi kisa tunakizungumza, lakini baadhi ya watu wanasema hii too much tena, hii too much tena, mpaka mtu kwenda kumzuru babake, mpaka mtu kwenda kumkagua mgonjwa au amekufa kwenda kumzika. Naam, hata kama amekufa, lakini hii kama inaonyesha kitu, inaonyesha wanawake wa zamani walivyokuwa commitment zao na waume zao ilikuwa kiasi gani. Mume anarudi sasa, anapewa habari, bwana, umefanya nini wewe? Umemweka mwanamke yule, umetoa amri zako asije akatoka mpaka urudi, unajua atakayomsibu. Sasa angalia, babake amekufa, kutoka anaumwa mpaka amezidiwa mpaka amefariki, mwanamke ameshindwa kwa sababu ya amri zako. Bwana akasikitika sana, sio lengo lake, hajui anakokwenda. Kenda kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, nimeyafanya haya, lakini tizama lawama chungu nzima naelekezewa, na mimi sikujua kama litatokea yote haya, naogopa nisiwe kwamba nimemnyima haki yake kubwa mwanamke huyu.
au nimeingia makosani mimi kwa sababu ya hivyo. Mtume akamwambia, usijali kwa ulichokifanya, mimi nimepata bishara kutoka mbinguni kwamba Mwenyezi Mungu amemsamehe baba yake mwanamke huyo, ikraman litaatiha lak, kwa sababu ya kuheshimu taa yako ya kwamba yeye hakutoka kwa ile amri yako alomwambia asije akatoka mpaka urudi kutoka katika safari. Basi Mwenyezi Mungu badala yake amejalia Mwenyezi Mungu kumsamehe madhambi baba yake mwanamke yule kwa taa ya yule mwanamke kwa mumewe, ikraman litaatik. Na kulikuwa kuna makubwa kati ya baba yake na Mwenyezi Mungu, lakini Mungu akamwambia, hey, umejitahidi katika baadhi ya malezi ya kumlea mwanamke kama huyu, amekwenda kuyafanya haya kwa mumewe. Nani katika wake zetu anaweza kuyafanya haya? Na unaweza kuambiwa sasa, bwana, itabidi binti yetu umwache. Kwa nini? Mwache bwana, umeondoka umemwombea asije akatoka hata babake akiumwa, mwache, hutufai. Kwa sababu yanatokea katika dini mambo ambayo watu huyatizama kwa macho mengine, bimandhurin akhar. Mwache bwana, binti yetu, ndugu yetu, dada yetu. Kwa nini umemzuia au umetoa amri? Yamekuwa masala kama haya. Angalia Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq, anakuja binti yake anaitwa Asma bintu Abi Bakr zatu nitaqaini. Na Asma katika historia alikuwa ameolewa na bwana mmoja anaitwa Zubair ibn al-Awwam, lakini nyumbani walipokuwa wanaishi walikosana. Baada ya kukosana, yule binti alipokuwa anakwenda nyumbani kwao siku moja kwa ajili ya kuwaona wazazi wake, akenda akashtaki. Yani Asma anamshtaki Zubair ibn al-Awwam kwa mzazi wake ambaye ni Abu Bakri na mama yake ambaye ni Ummu Ruman. Mamake Aisha radhiallahu ta'ala anha akiitwa Ummu Ruman na baba yake akiitwa Abu Bakri, yani Abdullah ibn Abi Quhafa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapa malezi hawa watu, yanaonekana waziwazi. Binti anakuja kushtaki Asma kwa hali ilivyokuwa kati yake na mumewe, ugomvi uliotokea. Na kunatokea ugomvi jamani, tujiulize, ebu Asma ni nani na Zubair ibn al-Awwam ni nani? Zubair ibn al-Awwam ni mmoja katika watu 10 waliobashiriwa pepo na Bwana Mtume. Nyumba ya mtu aliyobashiriwa pepo jamani, pia ina ugomvi na mkewe, kwa sababu kuna baadhi ya watu hutizama watu wengine bimandhuri kwamba hata huyu anagombana na mkewe, kunatokea shiqaqun wa shijarun bainahuma. Sasa mtu wa peponi jamani anagombana na mkewe, mtu ambaye Mtume kambashiria pepo anagombana na mkewe, mpaka mkewe anaenda kushtaki kwa baba yake, anamwambia baba, Zubairi kanifanyia kadha, kafanya kadha, kanikera kadha. Sasa sikiliza jibu la mzazi wa Asma, sikiliza jibu lake Abu Bakr. Naomba ya bunayati, bunayya ni tasghiri ya binti au bunayya ni tasghiri ya ibni. Bunayati yani binti yangu. Ya bunayati sabiri. Abu Bakr anamwambia, e kijana changu cha kike subiri, vumilia. Fa inna Zubaira rajulun salih, hakika Zubairi ni mtu mwema. Wa inni arju an yakuna zawjuka fil janna, nami nataraji huyo huyo atakuwa mumeo peponi. Tizama kauli hii na kauli ile. Dada yetu umemfanya haya, mtoto wetu umemfanya haya, ruksa zako, idhni zako, taa yako umemfanyia magumu mpaka hawezi kutoka kwenda kwao, mwache. Tizama Zubair ibn al-Awwam anashtakiwa kwa Abu Bakri. Abu Bakri anamwambia bunayya tusbiri, binti yangu kuwa mvumilivu. Hayo ni mambo ya kawaida, matatizo ya nyumbani, matatizo ya mke na mumewe, uende kwa nani ukayakose? Ya ayuha nabiyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum Wallahu maulakum wa huwa alalimul hakim. Wa idha sarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi haditha falamma nabba'aha bihi wa adhharahu Allahu alayhi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd falamma nabba'a.